Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na ALIKIBA. Amegusia kitu ambacho kimehappen pia, ambapo ni moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana sasa hivi huko mitandaoni, hasa ukipita Instagram, ni kwamba ni moja kati ya topic kubwa. Ni kutokana na hii issue ya kutoa video. Wasanii wote wakubwa hapa Bongo wametoa video na sokomoko limeanza baada ya video ya Harmonize kuwa kama vile iko nyuma, lakini ghafla imekimbiza na sasa hivi na takriban ya views zaidi ya milioni 4, imewazidi ALIKIBA nyimbo yake ya Salute na P Square yule jamaa Rude Boy, na pia vile vile imemzidi mpaka views nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa Kamata, mpaka ile nyumba ndogo ya Zuchu ambayo ilitoka nayo pamoja na ikikuwa inaikimbiza video ya Harmonize. Kwa hiyo Harmonize sasa hivi anawakimbiza wote in short huko YouTube. Sasa ALIKIBA na yeye pia video yake kidogo haikuwa kawaida sana, kwa sababu tuliona ili blow up haraka kidogo ikafikisha milioni 2 views na watu wakaanza kujiuliza, maana yeye mwenyewe pia ALIKIBA alikuwa anasema kwamba watu waende wakaangalie video yake ameweka maroboti ili views wapande. Sasa baada ya hiyo issue kuna mtu hapa akaja akaweka comment au maoni yake kwamba eti ALIKIBA ananunua views ila watu hawapendi amani, kisa amewapiga la mkono, sio? Amesema hivyo. Sasa ALIKIBA yeye akaja aka replay kitu akasema kwamba siwezi kujitekenya na kucheka mwenyewe. So hiki ni kitu ambacho ALIKIBA amesema kwamba hawezi akajitekenya na akacheka yeye mwenyewe. Lakini kumbuka kuna post pia ALIKIBA alishawahi kusema kwamba watu waende YouTube amenunua maroboti. So ni vitu kidogo ambavyo vimechanganyika changanyika hapa, watu wanashindwa kuelewa, lakini maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi. ALIKIBA anasema kwamba mchezo wa kununua views hana, lakini hapa kuna mtu hapa anaitwa Rizbon 2 amesema kwamba bwana umkome Harmonize, wewe na Sadala ndo konki kwa kununua views. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Team Mondi mtasema yote, simalizi kufurahia kwamba Sandakalawe kuwa views wachache, mkazani wataendelea kuwa wachache. Sasa hivi wameongezeka, mnashangaa, mtakufa midomo wazi. So hivyo ni baadhi ya maoni ya watu. Na pia ukiwa kama mdau unalizungumziaje swala hili, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.